Kwa hiyo wanafanya wanafungua zile bolti alafu wanafunga kamba.
Akizungumza jijini Mwanza, meneja wa TANESCO mkoa wa Mwanza Mhandisi Saidi Msemwa amesema wizi huo umesababisha madhara makubwa kwa wakazi wanaoishi kwenye maeneo ambayo miundombinu imeharibiwa ikiwemo ukosefu wa umeme kwa muda.
Transformer 6 zimeibiwa kwa kipindi cha miezi hii miwili, na jumla ya gharama ya transformer hizi zilizoibiwa zenyewe tu gharama ya transformer ni milioni 51,640,000, na jumla ya wateja wasiopungua 157 wameathirika na kuibiwa huku.
Hata hivyo, polisi mkoani Mwanza wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 wanadaiwa kujihusisha na wizi pamoja na uharibifu wa miundombinu katika operesheni maalum iliyojumuisha polisi mkoa wa Mwanza pamoja na TANESCO.
Kukamata watuhumiwa 7 wakiwa na vifaa mbalimbali. Kati ya vifaa hivyo ni pamoja na nyaya za shaba, earth wire na winding wire za ndani ya transformer ambazo zinadaiwa kuwa kuibiwa kutoka kwenye transformer kwenye maeneo mbalimbali tofauti hapa mkoani Mwanza na inawezekana pia katika maeneo mengine.